Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Bakalema kwigwa yangwa siko makomyane bulekotolaga hange sagala sagala nyang'okole mahe lukolagatiza bulekotolaga. Bakalema kwigwa yangwa siko makomyane bulekotolaga hange sagala sagala nyang'okole mahe lukolagatiza bulekotolaga.
Abatongeleja muyose yose ya Seba, Seba batogiwe mmakoye yako balinda ikeshaga mnongwa mshetwa cha Mulungu. Yesu awaliza akwenje mkoyakala. Abatongeleja muyose yose ya Seba, Seba batogiwe mmakoye yako balinda ikeshaga mnongwa mshetwa cha Mulungu. Yesu awaliza akwenje mkoyakala.
Bakalema kwigwa yangwa siko makomyane bulekotolaga hange sagala sagala nyang'okole mahe lukolagatiza bulekotolaga. Bakalema kwigwa yangwa siko makomyane bulekotolaga hange sagala sagala nyang'okole mahe lukolagatiza bulekotolaga.
Milima kushoto kuna milima, na mbele kuna bahari, chini kuna ardhi. Njia pekee ambayo hakuna mwanadamu awezaye kuifunga ni njia ya juu, njia ya maombi, mahali ambapo Baba wa mbinguni anakaa. Mbele kuna bahari, kushoto kuna milima, kulia kuna milima, nyuma wa Misri wanakuja, chini kuna ardhi, lakini juu yuko Mungu wa mbinguni. Hakuna mtu awezaye kuifunga njia ya juu. Wakati Yesu amebeba ile mikate na wale samaki akainua juu. Zakayo alipoona njia za chini zimeshindikana akapita juu. Wale watu waliobeba lile godoro walipokwenda kwenye ile nyumba, walipoona njia za chini zote zimeshindikana wakapita juu. Nataka nikwambie leo, kama hukuwa na habari, njia zote zinaweza zikafunga. Iko njia moja isiyofunga, njia ya kwenda kwa Baba kwa njia ya maombi, njia ya juu. Mtegemee Bwana nawe utaishi. Haleluya. Musa alipoiona njia ya juu akamwita Mungu, bahari ikapasuka, wana wa Israeli wakavuka. Wamisri nao wakafikiri hii njia imefunguliwa kwa ajili yetu, walipofika wakafa. Namtangaza Yesu kwa ajili yako jioni ya leo. Yeye anaweza kufungua njia. Njia ya juu inapokuwa wazi, inafungua njia ya chini kwa ajili ya wewe kupita. Musa alipomwita Bwana kwa imani, Bwana anawaambia, waambie hao waendelee mbele. Waendelee mbele wapi? Na wakati kuna maji yamejaa, wataendeleaje mbele? Kwa sababu Bwana amesema.
Hata kama hakuna nuru, songa mbele kwa imani. Ikiwa natamani jioni ya leo ya kwamba Bwana akupe imani wakati wa milima, akupe imani wakati wa mabonde, akupe imani wakati wa Misri wanakuja, ili ukiinua macho yako juu usione wa Misri, bali umuone Bwana aliye mkuu kuliko wa Misri. Ikiwa hilo ni hitaji lako, inua mkono wako jioni ya leo. Simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Naona watu wakiwa kule mbali. Bwana aweze kuwabariki sana. Bwana aweze kuwatia nguvu. Nataka nikwambie yako mambo mengi yaliyotushinda kwenye maisha haya kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya mashaka. Unakuta mtu anasema njia zote zimeziba. Bwana amenituma nikwambie kuna njia moja isiyoziba, njia ya juu, njia ya msalaba ni njia ya juu. Naende msalaba ni mnyonge mpofu, yapita yonaacha, nipe msalaba tu na kutumaini tu. Ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako. Sasa nataka tufanye maombi maalum. Tembeeni mje mbele, ila mtasimama nyuma tu ya kamera hizo. Na kutumaini tu. Njooni mje tufanye maombi jioni ya leo. Mwana wa Mungu, nainamia kwako, nainamia kwako. Huyu mama mnayemfahamu anaitwa Ellen White. Akiwa mdogo sana aliugua. Alipougua akiwa kitandani, akiwa hawezi, madaktari wakisemezana ya kwamba huyu hawezi kupona, maana ameugua. Madaktari wanazungumza, wanasema huyu hawezi kupona. Ndipo mama yake mzazi na huyu Ellen akayasikia maneno yale. Alipoyasikia akawaambia madaktari, nimewasikia mkisema mwanangu haponi, lakini kwa jina la Yesu atapona. Jina la Yesu ni zaidi ya vitu vinavyoonekana. Madaktari wanaweza kusema haiwezekani, mabingwa wanaweza kusema imeshindikana, lakini kwa jina la Yesu inawezekana. Wakati fulani tulikuwa tunaendesha siku 10 za maombi katika moja ya kanisa pale Dar es Salaam. Na ndipo dada mmoja anakuja ana uvimbe katika kichwa chake na ametangaziwa tarehe ya operation. Tukimwangalia yule dada moyoni mwake anasema, nikiombewa ninaona Mungu anafanya kitu. Na ndipo tukaomba na yule dada. Alipokwenda ile siku ya operation, daktari anasema hakuna uvimbe. Si kama mnaelewa, hakuna uvimbe. Imani inasambaratisha tatizo. Tumaini Bwana jioni ya leo, katika changamoto yako, katika mzigo wako, katika ugonjwa wako, nataka nikwambie, ukimtumaini Bwana kuna uhakika atakuvusha. Imani ni kitu halisi, sio ka kitu kakufikirika. Nataka niulize, hebu wale wote tuliowapisha kwa ajili ya ubatizo, wale ambao hawajaenda, maana wengine wanaishi mbali, ibidi waondoke, sogeni hapa mbele. Sogeni hapa mbele. Wale wote ambao tumewapisha kwa ajili ya ubatizo, sogeni tu maeneo haya. Sogeni maeneo haya. Ngoja niwaambie, ukimtumaini Bwana katika maisha yako, utakuwa mtu wa amani sana. Hofu za ovyo ovyo haziwezi kukutawala. Haziwezi. Haziwezi.
Atakupa amani ya kweli. Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni mfalme wa wafalme. Ukiinua macho yako unaona nini? Je, ni hofu za dunia hii? Unapoinua macho umuone Bwana jioni ya leo, Mungu atakupigania. Nataka niulize ikiwa kuna mwingine anasema hata mimi hiyo kesho natamani kubatizwa. Ikiwa yuko mwingine anaungana na kundi hili la watu zaidi ya 20 ambao tumewaapisha, ainue mkono wake mahali alipo. Inua mkono wako. Inua mkono wako. Unasema na mimi siwezi nikapitwa baraka hii. Uko mahali, inua mkono wako. Uone wito wa kwanza, wito wa pili. Inawezekana moyoni unasema kuna wakati nimeona matatizo kana kwamba ni makubwa mno kuliko Mungu wa mbinguni. Naomba Mungu unisamehe. Kuanzia leo nianze kukuona wewe Mungu ni mkubwa kuliko matatizo yangu yote. Ikiwa unatamani Mungu akuongezee imani, inua mkono wako. Piga hatua hata moja tu. Moja tu, hata moja au mbili zinatosha. Kwa imani hizo zinatosha. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako. Isikie sasa. Sikie sasa. Nakuamini. Takasa. Ni wako. Ni wako Bwana. Takasa maisha yangu. Hapa nazunguka katika mashaka. Patie Mama Bonini mic ili sauti yake ipate kusikika sasa, akiwatia moyo. Atazungumza neno la kuwatia moyo mama huyu, na Pastor Makole ataomba. Mama Bonini, panda tu hapa. Taweza. Bwana atubariki sana. Mama na neno dogo la kututia moyo juu ya changamoto za maisha haya na namna tunavyopaswa kumtazama Mungu. Mchungaji Makore ataomba kwa ajili yako.
Asante. Mungu wetu ni mkubwa, yani ni mkubwa kuliko changamoto yoyote unayopitia. Mungu wetu ni mkubwa, ni mkubwa sana kuliko changamoto yoyote unayoipitia. Haijalishi unapita kwenye nini. Matatizo makubwa, lakini Mungu ni mkubwa zaidi. Hatupaswi kuogopa, tunapaswa kumtegemea na kuamini kabisa kwamba Bwana ana suluhisho la kila tatizo. Kumbuka kwamba kila changamoto unayoipitia ni upendo wa Mungu kwako. Mungu amekusudia kukuokoa. Kupitia katika hiyo changamoto anakutengeneza ili ufae kwa ajili ya uzima wa milele. Ifike mahali mwambie Mungu asante, umeruhusu nipitie katika changamoto hii, nifundishe unachotaka nijifunze katika hii changamoto. Mwandishi mmoja anasema ikiwa unapita katika changamoto ngumu lakini hujajifunza kile ambacho Mungu anataka ujifunze, ataruhusu changamoto kubwa zaidi. Usikubali kuruhusu changamoto kubwa ije kwako. Katika hicho hicho unachopitia, mwambie Bwana, nionyeshe unachotaka nijifunze na unipatie uwezo wa kupita salama. Haleluya. Tumshukuru Mungu katika kila jambo. Ndio maana anasema kwamba shukuruni katika kila jambo. Mungu wetu anatupenda sana. Kila unachokipitia ni kwa sababu anakupenda, anataka uokolewe. Asante.
Maneno hayo yapate kibali katika moyo wako. Bwana yagongee muhuri katika moyo wako.
Maneno ya kweli na ya hakika. Hakuna changamoto utakayopitia ambayo mpaka Mungu anasema hichi nacho ni nini? Hakuna. Kila unachokipitia anakijua. Tegemee, muamini, mtumaini. Yeye ni Mungu anayejali. Bwana akubariki sana.
Tuombe. Baba na Mungu wa mbinguni, upendo wako ni kubwa, upendo wako ni mwingi mno katika maisha yetu. Saa ya jioni tumejifunza na kujua kwamba iko njia iliyo wazi, na hii si nyingine, ni njia ya kukutazama wewe Bwana. Tunashukuru kwa ajili ya somo jioni ya leo. Tumejua kwamba changamoto zetu hata kama tungeziona ni kubwa kiasi gani katika macho ya kibinadamu, changamoto hizi ni ndogo mno kwako, maana tunaye Mungu mkubwa mno kupita changamoto. Tunaye Mungu mkubwa mno kupita magonjwa. Tunaye Mungu mkubwa mno kupita waume wanaosumbua katika ndoa. Tunaye Mungu mkubwa mno kupita wanawake wanaosumbua waume zao. Yuko Mungu mkubwa mno mbinguni anatawala. Leo jioni tumejifunza na tumejua. Bwana, tunakusihi sasa neno moja, maneno haya kwa imani uyatie muhuri katika moyo wa kila mmoja aliyeyasikiliza. Na baada ya hapa, changamoto yoyote itakayotupata hatutaiona tena kubwa, tutaiona ni ndogo, kwa sababu tuna Mungu mkubwa kuliko changamoto. Sasa Bwana, tuseme nini? Wabatizwa hao wameapishwa viapo, tunawakabidhi mikononi mwako Bwana, tusaidie, wasaidie na wao kesho tutakapokwenda katika kisima cha ubatizo Bwana, wote wazaliwe upya, waanze maisha mapya, maisha kutukuza wewe uliowapigia na kweli. Bariki mchungaji aliyetoa masomo haya, bariki na sisi tuliosikia, tulete tena kesho katika mikutano hii, maana tuomba kupitia jina la Yesu, amina. Amina.
Basi Mungu awabariki sana.